Usisahau kusubscribe, like na comment.
Habari, naitwa John Chande kutoka Wawakilishi TV. Najua unajua, lakini nakupa tu habari kwamba ganda la ndizi linaweza kusababisha meno yako yawe meupe, yang'are, yarudi kama zamani. Na utaniuliza ni jinsi gani ganda la ndizi linaweza kufanya hivyo, nami nakupa maelekezo jinsi wa kutumia ganda la ndizi kung'arisha meno yako hata kama yameoza. Maganda ya ndizi kung'arisha meno kuna njia nyingi zinang'arisha meno, lakini sijawahi kukuambia kuwa maganda ya ndizi yanang'arisha na ni mazuri kwa kurudisha rangi ya meno yako uliozaliwa nayo. Maganda ya ndizi yana madini ya potassium, magnesium na manganisi ambayo husaidia kwa kufanya meno yako yawe na ungavu fulani. Jinsi ya kuyaandaa: chukua ndizi ioshe kisha umenye vizuri ili upate maganda yake. Unaweza kumenya mengi zaidi na zaidi na kuyaweka kwenye kopo safi ili uwe unatumia kila siku. Ukishamenya, funua meno yako yabane kama unavyopiga mswaki, kisha chukua ganda la ndizi lisugue kwenye meno yako, lakini upande unaosugua uwe wa ndani, si wa nje. Baada ya kusugua na maganda, acha kwa muda wa dakika 10. Baada ya muda huo, sugua meno yako kwa dawa yako ya meno ambayo haina fluoride. Angalia dawa yako ya meno kama ina hili neno fluoride, itupe, tafuta dawa ambayo haina fluoride. Pia unaweza kugogo na kujua madhara ya fluoride. Unaweza kugogo na kujua madhara ya fluoride. Fanya hivyo angalau mara mbili kila siku. Najua baada ya siku 3 tu utaniambia. Pia unaweza kufanya hivyo mpaka utakapoona meno yako yapo katika hali unayotaka wewe. Ng'arisha kwa kula tufaa kwa wingi. Kula matunda aina ya tufaa kwa wingi husaidia kwa kiasi kikubwa kung'arisha meno. Matunda hayo yana uwezo wa kuondoa uchafu kwenye meno na bakteria waharibifu wanaoshambulia meno. Naitwa John Chande kutoka Wawakilishi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa mengi zaidi. Wawakilishi TV, jionee utofauti.